Unaposikia tunataja madhabahu, nataja sadaka, nataja na kuhani, ni kwa ajili ya kukuelekeza, ni kwa ajili ya kukufundisha namna ambavyo unaweza ukasababisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukasababisha. Katika Zaburi tuliyosoma juzi Jumapili, Biblia inasema pale ya kwamba Mungu wa kisasi jitokeze, Mungu wa kisasi jitokeze. Nikakwambia yapo mambo ya kujifunza ili kwamba mambo ya kujua ili kumfanya Mungu wa kisasi pia kujitokeza. Jina la Yesu libarikiwe sana. Tutasoma pia kitabu cha Samueli wa kwanza. Mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Ye, tuimbe wote. Mimi siwezi, siwezi jambo lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi. Oh, bila wewe Yesu, mimi siwezi neno lolote bila wewe yeah. Oh, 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 oh. Yesu, oh, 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 yeah. Oh, ah. Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wake wa 7. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa. Kumbuka nimekwambia umuhimu wa sadaka. Mtu mmoja anasema amen. Utakaomsababisha Mungu kufanya kitu katika maisha yako. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Na wana wa Israeli waliposikia wakaogopa Wafilisti. Mstari wa 8. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumulilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwa kutuokoa na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatoa mwanakondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya wana wa Israeli. Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketeza, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na wana wa Israeli. Lakini Bwana akapiga mungurumo mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, wakafadhaishwa nao wakaangamizwa mbele ya wana wa Israeli. Na hao watu wa Israeli wakatoka Mispa Wakawafuatia Wafilisti wakawapiga hata walipofika nchi ya Beth-Kari. Ninaongelea umuhimu. Unahitaji kujua umuhimu wa kitu kinachoitwa sadaka. Kitu kinachoitwa sadaka, umuhimu wa sadaka katika vita. Kuna watu wanahitaji kuona vitu, kuna watu wanahitaji kuona mabadiliko, kuna watu wanahitaji kuona maisha yakifunguka, kuna watu wanahitaji kuona vitu vyao vikifunguka. Je, na wewe upo tayari kulipa gharama? Kwa sababu siyo mpaka maombi yanayotengeneza. Kuna mtu wote amenyelewa? Siyo mpaka maombi yanayofanya e Bwana amka, e Bwana tetea, e Bwana lipiza kisasi. Hapana, pembeni ya maombi unahitaji kutengeneza pia sadaka. Biblia inasema hapa wana wa Israeli walikuwa wanapita katika shida na taabu isiyokuwa ya kawaida. Maadui zao waliwakamata. Punguza kidogo kinanda. Maadui zao waliwakamata,
Waliwatesa kwa muda mrefu. Wacheni wataweka unione. Waliwatesa kwa muda mrefu, waliwatesa kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafilisti waliwatesa wana wa Israeli kwa muda mrefu sana, lakini kinachoenda kuendelea ni kitu gani? Wana wa Israeli walichoka, wana wa Israeli wakachoka hali wanayoipitia. Wanamwendea kuhani Samueli nabii, wanamwambia tunahitaji utuombee kwa Bwana, wakati sisi tunaenda kupigania maadui, tunaenda kupigana na maadui zetu. Tunahitaji wewe uchukue na nafasi ya wewe kutuombea kwa Bwana, kwa sababu sisi tunahitaji tuingie vitani sasa hivi. Tunahitaji tuingie wapi? Tuingie vitani. Sasa angalia katika Samueli ile, Biblia inasema kitu kimoja, wanasema tulilie, usibaki kimya, sauti yako na isikike zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti yako na isikike, lia mbele za Mungu wetu, ili kwamba tukaone mabadiliko katika maisha yetu, ili wale maadui zetu waliotutesa, maadui zetu ambao waliokuwa wanatuonea wasituonee tena. Kitu nabii alichokifanya, kuhani alichokifanya, wamemwambia awaombee. Maombi sawa. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Maombi sawa, maombi yakafanyika, lakini kinachotokea, Samueli alichukua mwana kondoo. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Samueli alichukua sadaka akaiweka juu ya madhabahu, akaiweka juu ya madhabahu. Kwa nini Samueli aliweka sadaka juu ya madhabahu? Kwa sababu Samueli angeendelea kuomba. Samueli anasema nipeni mwanakondoo, wanaleta hiyo sadaka, anaiweka juu ya madhabahu. Hapo ndipo akaanza sasa kumwomba Bwana. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Kuna vita ambavyo ni mpaka ujiminye na wewe upate kitu cha kuweka juu ya madhabahu. Watu wengi wanajihurumia wao. Mtu anakuambia mbona sisi sasa hatuna, mimi nitafanyaje? Kila mmoja katika nafasi yake anahitaji kutambua nini anaweza akafanya. Nimesha kuleta ushuhuda kidogo, nikaeleza familia yangu maisha waliokuwa wanapitia, nikasema ya kwamba nilinunuliwa viatu vyangu vipya wakati ule mtoto wa kwanza, na mimi nafurahia ndio kuingia darasa langu la pili wakati ule, na darasa la kwanza nilisoma nimevaa ndala kanda mbili, naenda na plastiki kale ka plastiki tena kanaandika UNICEF. Bwana Yesu asifiwe sana. UNICEF ni moja ya shirika moja kubwa ambayo linayosaidia msaada, kwa sababu katika ule mwaka wa 97 ndio wakati Kabila mkubwa ameingia Kongo, kukawa na njaa nyingi sana. Kwa hiyo wale wazungu wa UNICEF wakaja wanagawa madaftari yale maplastiki. Kwa hiyo unakuwa na kanali yako unapita nako unaenda shule. Umevaa kanda mbili.
Lakini ilipofika kwamba niingie darasa la pili, tunapitia maisha ni magumu. Baba yangu, mamangu, wote maisha ni magumu. Na nimeshawahi kueleza mamangu alikuwa anauza maji ya kandolo. Maana ili sisi tule lazima tupate maji ya kandolo. Aenda auze kandolo ndio sisi tuje kula nyumbani. Maanake maisha yalikuwa ni magumu. Lakini katika yale maisha magumu alipambana sana kuwekeza, akasema darasa la pili nahitaji mwanangu avae viatu ende navyo shuleni. Nimenunua viatu Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, moyo unarukaruka ili Jumatatu nivae viatu vyangu niende na mimi shuleni. Kwa mara ya kwanza kijana mtoto wa miaka 7 ataenda kuvaa viatu. 7 8 anaenda kuvaa viatu. Lakini wakati nilipofika kanisani Jumapili nikakuta ya kwamba wanaomba sadaka kwa ajili ya ujenzi. Nilivua viatu vyangu, siwezi kuvisahau, ukivikanyanga vinawaka pembeni pembeni. Ukikanyanga vinawaka pia pembeni. Nilivua vile viatu nikaviweka kwenye kapu kwa sababu watu walikuwa wanatoa vitu kwa ajili ya ujenzi wa eneo. Siku niliyotoa hiyo sadaka Jumamosi, ya Jumapili, mimi nimeshaenda nyumbani karudi naogopa kwa sababu najua babangu ataenda kunipiga. Kwa sababu ni viatu ambayo Jumatatu ilibidi niende wapi? Shule. Lakini nilipofika, wao ni wazee wa kanisa wamebaki kanisani. Ndio wakaanza kuangalia vitu watu waliotoa, watu walitoa vitenge, watu walitoa vitenge, watu walitoa viti, ili kanisa lile tulikuwa tunasali chini ya maturubai. Na mtu bwana amenyelewa kabisa. Baba akaangalia, viatu, si viatu vya John hivi? Akasema sio yeye. Lakini mguu mbona ni huo huo? Kama mtoto kaeka kwani viatu. Mimi nimerudi mamangu nimekausha, mamangu hajui na sijamwambia. Lakini moyoni kwa sababu nijua babangu mkali natetemeka, nasema sasa kitakachoenda kutokea hapa nitapigwa na basi unafanyaje? Umeshatoa cha kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba anarudi kwenye saa 7 ya usiku, anamwambia mamangu kwamba umemwona John amevaa viatu? Mama akasema amerudi na sijamwangalia. Angalia chini, unajua uvunguni, unaangalia uvunguni ndio tunaweka viatu, sijajua nyinyi mlikuwa mnaweka wapi. Lakini sehemu kubwa ilikuwa kuweka viatu ni uvunguni. Kaangalia uvunguni, mbona mnena jamani? Au nyinyi mlikuwa mnaweka wapi? Sisi tukaweka uvunguni. Ndio kulikuwa sehemu ya kuweka viatu, unaona vya baba, vya mama, vya watoto uvunguni mle. Ndio mka sehemu ya kuweka uvunguni mwa kitanda, eh? Ah, nyinyi mlikuwa mnaweka kwenye makabati, sio mbaya. Bwana asifiwe sana. Nisikilize vizuri, ninaongelea umuhimu wa sadaka namna inavyofanya kazi katika maisha ya mtu. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Babangu ni mtumishi na anaomba sana. Alikuwa mtumishi na ni mtumishi anaomba sana. Mamangu yani anafunga anaomba sana. Wote ni waombaji. Sio kwamba ni wanaigiza. Waombaji kweli kweli. Usiku wanalala makanisani na hivyo, lakini maisha bado yalikuwa ni magumu. Jina la Yesu barikiwe sana. Sasa baba akaangalia akasema, huyu viatu nilivyoviona ndio hivyo, manake John kaweka nini? Subiria asubuhi akishaamka. Asubuhi naamka sasa, muda wa kwenda shuleni sasa ni siku ya kwanza ya watu kurudi shuleni, watoto wetu wana nguo mpya, wana viatu vipya. Sasa mimi asubuhi kabla sijaenda kuoga, swali la kwanza, viatu viko wapi? Siwezi kujibu nilivitoa kanisani, siwezi kusema vimepotea, ni kutulia tu kwanza kutoa machozi kwa kusema uoga kwamba nisipigwe au nianze kulia kabla sijaanza kuchapwa, ili kwamba kipigo kije kukuta na machozi yangu pamoja, vyote vianze safari ya pamoja. Baba alichoniambia, umevitoa viatu au umeviacha kanisani? Umetoa au umesahau? Kwa hiyo baba, swali ni kwamba yawezekana nilisahau, nilivivua nikasahau. Cha mwisho tu nilichosema tu ya kwamba niliviweka kwenye kitunga, sikuweka kitunga ndo zile niliweka kwenye nini? Kwenye kitunga. Alichosema pale pale, utaenda shule na ndala kanda ngapi? Ile kanda moja niliyokuwa nayo darasa la kwanza nimemaliza nayo, ndiyo naanza nayo. Lakini aliye hai, Bwana Yesu asifiwe sana. Aliye hai alijua kwa nini hicho kitu kilibidi kitolewe. Kuna mtu mmoja anasema amen. Baada ya prophet yule ambaye ameshatangulia mbele ya haki, baada ya yeye kuambiwa jambo lile na mchungaji wa kanisa kwamba Kijana mtoto wa Papa Matayo, manake Mathieu kwa Kifaransa, ametoa viatu, aliniita, akamwita na baba. Wakati anaponiombea ndipo akasema kupitia hiyo sadaka, ni moja ya sadaka ambayo Mungu alikuwa anaisubiria kwa ajili ya kufungua maisha yenu. Maanake kupitia hivi viatu vya huyu mtoto Mungu anaenda kufungua maisha yako. Mzee akaanza kufikiria yani inakuwa kuwaje? Kwa hivyo no kitu pekee nilichokuwa nacho mimi kilichokuwa kama cha thamani kwa wakati ule. Sio kwamba baba hawakuwa wana na vitu vya thamani, lakini kwa sababu kilikuwa ni kitu ambacho nilipewa kwa ajili ya kwanza, ile nilimuona Mungu wa kwanza. Na nawaambia kabisa ya kwamba Mungu alifanya muujiza moja. Mzee wangu aliitwa baada ya miezi miwili kwenye kazi ambayo ilikuwa ni nzuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Iliyofanya kwamba siwezi simtukani mtu, siseme ni vibaya, lakini Mungu alisaidia. Tangu darasa la pili niliingiaka, miezi mitatu tu nilisoma Kayunga. Alipopata pesa nikaondolewa huko, mpaka nilipomaliza na kwenda chuo sikuwahi kujua tena shule ya serikali. Manake Mungu wa neema alifanya vitu, maisha yetu yalibadilika. Kilichokuwa kinasubiriwa sio tu mpaka maombi. Ndio maana Samueli anachokifanya katika kile kitabu, wanamwambia tuombee kwa Bwana. Samueli akaelewa, sio mpaka maombi yatakayonitosheleza hapa, sio mpaka maombi yatakayobadilisha maisha ya watu hapa. Kuna kitu kingine lazima kiingie wapi? Kiingie kazini. Ndio maana Samueli anachukua yule mwanakondoo anamweka juu ya madhabahu. Angalia Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Biblia inasema ndipo Samueli akatoa mwanakondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketeza. Samueli wa kwanza 7 kwa mstari wake wa 9 sasa. Akamtolea Bwana sadaka ya kuteketeza nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia. Angalia, kwanza akaanza pia na sadaka, akachukua kitu akakiweka juu ya madhabahu. Unajua leo unapofundisha sadaka, kuna watu wanaumia sana, wanaona kama unataka kuwaibia, lakini hawatambue na wao chanzo cha yale walionao, wanahitaji kufanya kitu ili vitu vifunguke. Mimi nakuuliza swali, Samueli ni nani? Samueli ni mtumishi, ni nabii wa Bwana. Samueli amechaguliwa na Mungu, lakini watu wanakuja kumwambia, naomba, tunakuomba tuombee huku tunapoenda vitani tukapate nini? Ushindi. Lakini Samueli anachokifanya yeye anachukua nini? Sadaka. Anachukua sadaka wakati wameenda, anachukua sadaka, anatoa kwanza sadaka, baadaye anaanza maombi. Anatoa sadaka, anaanza kuwaombea sasa. Maana yake Samueli anataka kutuambia nini? Samueli anataka kutueleza kuna vita ambavyo ukivipitia kwa muda mrefu, vita ambavyo unaviona na vitu vinaendelea kukamata maisha yako muda kwa muda, unahitaji pia kubadilisha. Maombi ni mazuri, lakini unganisha pia na sadaka. Ndio maana leo ukiongea jambo la sadaka, kuna watu wengine wao wanaumia, wengine wanaweza kuambia ni matapeli, wengine kwa nini shetani akwambie wewe ni tapeli? Anaweza palipo sadaka ni utapeli, palipo sadaka sio utapeli. Palipo sadaka na maombi, manake pana lango la kitu kipya kufunguka katika maisha ya mtu. Shangilia vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu barikiwe sana. Maana yake nini? Samueli anatufundisha ya kwamba hatuwezi tukashinda aina ya vita fulani ni mpaka tutengeneze kwanza mfumo wetu wa madhabahu. Sasa Biblia inasemaje? Mstari wa 10, hata Samueli alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketeza, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli, walakini Bwana akapiga mungurumo. Sema amen. Sema amen. Wakati anapotoa hiyo sadaka ya kuteketeza, wakati anapotoa hiyo, kwenye kutoa na kuomba pia, Biblia inasema ingawa alikuwa ametoa, Wafilisti bado walikuwa wanasogea kwa ajili ya kupambana naye. Aliyokuja kujibu ni Mungu ndiye aliyoamua kuwatawanya. Moja, mgurumo kapiga, maana yake Wafilisti wakarudi nyuma. Unahitaji kujua hilo katika maisha yako kuanzia sasa na ndani ya mwaka huu unahitaji kulifahamu ya kwamba kuna vitu ambavyo Kama hautaenda pamoja tunavyokuwa tunaenda, wapo watu utawaona Mungu kuwalipia visasi kwenye maisha yao, na wengine watabaki na historia tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu maombi peke yayo hayatoshi. Unahitaji kujua hicho, maombi peke yayo hayatoshi. Ndio maana kama maombi peke yayo yangekuwa yanatosha, maana yake maombi ya Yesu pekee yangetosha, Mungu asingemuua Kristo. Mungu alimuua Yesu kwa sababu palipo maombi pia panahitaji kuwa na sadaka. Mpigie Yesu makofi mazuri. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Mshangilie tena Yesu Kristo kwa baraka zake na mbalimbali. Palipo mahali popote ambapo palipo na maombi, ambatanisha ndani ya mwaka huu, hapana kurudi nyuma. Na wewe pambana kadiri tunavyoenda, nenda na wekwa namna hiyo. Na kuanzia siku hiyo hiyo hicho kitu, baba yangu akawa ni mmoja wa watoaji wazuri, mmoja wa watoaji wazuri. Popote atakapojikuta, popote atakapokuwa, hawezi akakataa kwa sababu tayari ile tendo la tangu mwaka 98 99 lilimfungulia mlango, naye akaelewa nini ya kufanya. Maombi alikuwa anaomba, kulala kanisani wanalala, kila kitu walikuwa wanafanya, lakini kulikuwa na madhabahu yaliyokuwa yanawakamata. Ilihitajika kitu fulani kiingie juu ya madhabahu, na Mungu wa neema afungue milango mingine. Unapitia changamoto yenye nguvu, unapitia mambo ambayo kuna muda unahitaji uachilie kitu, kuna muda unahitaji upambane, uachilie kitu ili kwamba vitu vingine vifunguke. Maombi tunaomba sawa, lakini kuna kitu unahitaji ukiachia. Nataka nikueleze kitu kimoja. Yesu Kristo anasema atakaye kunifuata afanyeje? Achukue msalaba wake. Nauliza swali, kwenye msalaba kuna nini? Kwenye msalaba kuna nini? Kwenye msalaba kuna nini? Maana yake Yesu ana msalaba wake mkubwa. Msalaba mkuu unamaanisha wokovu. Sasa anasema atakaye kunifuata anahitaji kuwa na msalaba wake pia. Maana yake kuna vitu ambavyo ni mpaka we mwenyewe utakapovitengeneza. Kuangalia namna Yesu alivyokuwa, namna alivyoshinda, namna alivyokuwa zaidi, ndicho utakapoelewa msalaba wako pia unahitaji kituo gani. Atakaye kunifuata aubebe msalaba wake. Kwa hiyo kila mmoja hapa tulipo ana msalaba wa kwake. Yesu wa kwake ameshautua tayari. Sema amen. Wa kwake ameshafanyaje? Ameshautua tayari. Kwa hiyo nilivyo hapa nina wangu msalaba ambaye nahitaji kupambana nao. Nahitaji nipambane na huyu msalaba kwa sababu msalaba ni sehemu ya kafara, ni sehemu ambapo panapotolewa, ni sehemu ya maumivu. Ndio maana Kristo manake anataka kutuambia ninavyojitoa na mimi na nyinyi mnahitaji kuwa hivi, kwa sababu hauwezi ukapiga hatua mpaka kwa sababu tunaomba. Kuna vitu vingine unahitaji kuviamulia. Kuna mambo mengine unahitaji kuiamuria katika maisha yako. Kuna vitu unahitaji uviamurie ili vitu vile vifunguke katika maisha yako. Shangilia vizuri kwa ajili ya Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Mungu wa neema. Mungu wa neema akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sadaka ni moja ya kitu ambacho chenye nguvu pia katika maisha yako ya ibada. Katika mfumo wako wa ibada, sadaka ni kitu cha muhimu sana katika maisha yako. Na ndio maana utaona kwamba kuna muda shetani unaweza ukamshinda tayari wewe ni mwombaji mzuri. Sasa Mungu akupe pia nguvu ya wewe kushinda roho ya uchoyo ambao unayo kwa ajili ya Mungu. Kuna watu ni wachoyo kwa ajili ya Mungu, ila wao wenyewe wako vizuri. Wewe mwenyewe unajijua ya kwamba kuna muda wewe ni mchoyo kwa ajili ya Mungu. Unajua kwa mchoyo kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya, yani wewe mwenyewe, kwa ajili ya Mungu wako. Unajiona pia na wewe unakuwa mchoyo. Yesu akuponye na ile roho ili kwamba kuue vitu fulani vikafanyike kwenye maisha yako. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo jambo la kwanza linayotakiwa, Biblia inasema ya kwamba alichokifanya Samueli Kwanza alichukua watu ndio waliomwambia, alitafuta, alienda kwenye eneo husika, mahali ambapo madhabahu yalikuwepo. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Maana yake kama leo mahali pekee ambapo ninapoweza nikaja kwa ajili ya kuombea watu ni mahali ambapo kweli pana hii eneo lipo, si ndio hivyo jamani? Kwa sababu walimwambia Samueli, ukisoma pale kwa mstari wa kwanza walipomwambia Samueli, alienda mahali panapotakiwa kufanya ibada hiyo. Maana yake jambo la kwanza, madhabahu yanahitaji kuwa na eneo ambalo halihamishiki, ili nguvu ya madhabahu iwepo. Ndio maana kuna makaburi leo hayahamishiki, si ndio hivyo? Yale makaburi yapo miaka hadi miaka na bado wanatoa pale makafara, vizazi hadi vizazi vipo pale, na ndio maana kuna watu wengine wanapata hizo nguvu. Kuna mtu bado ananielewa kabisa. Tunahitaji kuwa na eneo, maana yake madhabahu yanahitaji kuwa na eneo ambayo hayahamishiki, mazingira ambayo muda wowote na wakati wowote haya mazingira yanahitaji kuwepo, na haya mazingira hayawezi yakahamishika. Hiyo ni moja ya faida nzuri na bora kabisa. Ndio maana wana wa Israeli walipomwendea Samueli, Samueli alichokifanya alijua madhabahu mahali inapoenda ndipo mahali ambapo wakina Eli makuhani walionitangulia walikuwepo tayari. Kuna mtu bado amenyelewa, walikuwepo tayari. Ni kama leo tukishahama hapa pale tunapoenda, unajua tunahitaji kufanya maombi tena sana. Hivi unaelewa hicho kitu? Unajua tunahitaji tena kufanya maombi sana. Kuna vitu lazima tuvifanye pia sana. Kuna maombi lazima yafanyike tena sana. Sio kwamba kwa sababu Mungu amekupa eneo maana yake lipo kawaida. Hapana. Mungu anamwambia Joshua, nchi mnayoenda kuingia kuna majitu yapo, kuna watu wenye nguvu. Alimwambia Musa hivi, ni wale watu wenye hiyo nchi mnapoenda ni nchi yenye watu wenye nguvu, lakini kule ndani kuna asali, kuna maziwa. Maanake kabla ya kumiliki hapo kuna vita mnahitaji kupigana, kuna vitu mnahitaji kuvifanya. Maanake ili madhabahu ipate pia nguvu, kuna kitu ambacho kinachotakiwa, maeneo la kudumu. Hebu sema eneo la kudumu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Eneo la kudumu. Sasa maana yake hili linafanya madhabahu kuwa na nguvu. Kuna watu wanakuja tu hapa mwenyewe, anafika hapa, anakaa kule, anakaa wapi, na anaomba, na akiomba anajisikia kabisa amefunguliwa katika jambo lake alilonalo. Lakini sisi muda mwingine hatupo, lakini amekuja mwenyewe kuomba. Sio kwamba nyumbani Mungu asikii, lakini kuna sehemu tayari imeshaandaliwa, sehemu ambapo tayari anga imeshafunguliwa, sehemu ambapo tayari anga liko wazi. Hivi kuna mtu bado amenyelewa ninachosema? Sio kwamba nyumbani kwako haiwezekani, inawezekana pia, lakini kuna sehemu ambapo unajua mwenyewe ya kwamba kuna watu ukiwa hapa namna yako ya kuomba unavyoomba na ukiwa nyumbani kwako ni vitu tofauti. Yaani unaona kama ukiwa hapo unaomba sana, kuna kitu fulani unaona unazunguka, unasema hebu niende kwanza kanisani nikaombe. Kwa nini? Kwa sababu ni eneo, moyo wako unavutwa, nafsi yako inafurahia, roho yako katika ulimwengu wa roho huwa inapata nguvu unapoingia mahali pale, huwa anapata nguvu unaposogea mahali pale. Kama kuna watu wanasogea kwenye madhabahu ya giza na wanapata nguvu, ndivyo inavyokuwa hata katika ulimwengu wa roho. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Ndio maana Ana hata alipokuwa anahitaji kuomba kwa ajili ya mtoto kule nyumbani kwake, na hakika haiwezekana alikuwa anaomba, lakini siku ilifika akasema, leo mimi na hekalu, hekalu na mimi, kwa sababu ni sehemu ambapo kuna vitu vingi vilikuwa vinafanyika, zipo sadaka zilikuwa zinateketezwa pale, kuna vitu ambavyo akina Eli walifanya, yani vizazi hadi vizazi, mazingira yale yalikuwa tayari yameshakamatwa katika ulimwengu wa roho. Jina la Yesu barikiwe sana. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo ndani ya mwaka huu wewe na mimi tunahitaji kupambana kwanza ya kwamba madhabahu ya Jerusalem yanahitaji kupata eneo ya kudumu. Ni moja ya sadaka nzuri ambayo itakayoambatana pia na maisha yako, kwa sababu siku ambapo tutakapokuwa tunaomba, hata kama mtu yoyote atakuja kuomba baada ya wewe upo au haupo, hata kama utakuwa umesafiri, mtu akiingia kwenye ile eneo akianza kuomba, uwe na uhakika ya kwamba mahali aliposimama amesimama katika sehemu ambapo pamebeba nini? Pamebeba pia utambulisho wako. Jina la Yesu barikiwe sana.
Mmoja wa dada aliyotusapoti sana kujenga hii madhabahu, sikiliza alichoniambia leo, yule wa Australia. Akasema nimekaa tangu wiki kadhaa, moyo wangu unaniambia pigia Apostle John, piga Apostle John, piga Apostle John. Akasema nimejibana sana. Nikasema hapana, subiri nitampigia baada ya mimi kupata mishahara yangu na vitu vingine vingine, kwa sababu Mungu amemsaidia kwenye mambo fulani, nilikuwa namuombea. Akasema lakini moyo wangu yaani sijajisikia vizuri, ndio maana nimekupigia leo. Baba, unaendeleaje? Nikamwambia sisi moja mbili tatu. Akasema kwa hiyo madhabahu yanahamishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia unajua hiyo ilikuwa ni nini? Ni kwa sababu kuna mahali uliwekeza kwa Mungu kwenye yale madhabahu. Sasa kulikuwa na muunganiko katika ulimwengu wa roho. Ndio maana nafsi yako taarifa ilikuwa inakuja kwako. Kiukweli amejisikia vibaya kwa sababu na yeye alikuwa anajivunia, na mimi nimejenga mahali. Na mimi nimejenga mahali. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Na Mungu kweli amewawezesha kununua eneo Australia, kujenga nyumba, kitu ambacho sio kitu cha kawaida ambayo wamehamia Jumamosi iliyopita. Kiukweli nimefurahi sana. Hebu tumpigie Yesu makofi kwa ajili yao. Kitu ambacho wamepambana kwa miaka nyingi, wamepambana kwa miaka mingi, miaka nyingi wamepambana tangu wafika Australia miaka 18. Wamepambana na hawakuweza, lakini aliye juu amewawezesha kwa sababu ya jambo fulani. Kuna vitu vingine ni lazima mjue wanangu, mnahitaji kutambua. Unajua kama watu walikuwa wanasema pazuri, ile pazuri, yule aliyochangia, yule aliyoanzisha, ni lazima kuwe kitu kizuri kubwa kwenye maisha yake. Watu hawajanielewa. Ndivyo inavyokuwa katika ulimwengu wa roho. Ndio maana katika ulimwengu wa roho tunahitaji wote kufanya jambo jema, sifa, kupambana na wewe ya kwamba na mimi katika kipande cha ile ardhi panahitaji pawe utambulisho wangu pia. Utambulisho wangu pia unahitaji kuwepo. Usiku wakati wana maombi watakapokuwa wanaomba mle ndani, na mimi jina langu tayari hata kama halijatajwa, kwa sababu wanakanyaga kwenye ardhi na kuomba Bwana Mungu wa neema ananikumbuka moja kwa moja. Ndicho ambacho unahitaji kukijua pia katika maisha yako. Unahitaji kutambua hicho katika maisha yako, ya kwamba ndani ya mwaka huu unahitaji kujiweka pia, ili Mungu wa neema asaidie maisha yako. Hebu tumpigie Yesu makofi mazuri. Ndio maana Jumapili nilisema watu walioanza kunipa eneo hili tangu tuingie hapa, tuna miaka mingapi hapa? Miaka mitatu. Tuna miaka mitatu hapa. Watu walioanza kulipa hiyo eneo mpaka leo Mungu hajawahi kuwapungukia. Ingawa wewe yawezekana unasema wengine wananipa sisi, jamani Mungu ni mwema. Lakini wale pia wanaendelea kuinuka zaidi, milango inaendelea kufunguka zaidi, wanaendelea kupiga hatua uchumi zaidi. Ndivyo inavyokuwa, kwa sababu Mungu anajua hao wakiumia, maana yake wote mtaumia. Kwa hiyo maana yake Mungu atapendelea watu. Ndio maana katika ulimwengu wa roho, sema eh. Sema eh. Sema eh. Katika ulimwengu wa roho kuna watu ambao hata kama atamlilia Bwana Mungu kwa ajili ya mtoto, Mungu aweza akamwacha, kwa sababu Mungu anajua huyu ni support. Maana yake fikiria, tuko zaidi ya 100 na kuna watu 7 tu ndo wanalipaka hiyo eneo. Maana yake hawajatubeba wote. Nauliza swali, sisi wote hatujabebwa na wale watu? Kabla sisi Mungu hajatujibu, Mungu anahitaji kupitia kwao kwanza, kwa sababu wao wanakuwa chanzo cha unahitaji kuwa na we chanzo au la. Mimi natamani mwaka huu ukawe na we chanzo. Sema amen. Mpigie Yesu makofi mazuri. Mpigie Yesu makofi mazuri. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo anayekalia hapa. Katika ulimwengu wa roho unahitaji na wewe kuwa mmojawapo wa watu wanayoshiriki. Shiriki katika ya madhabahu, shiriki katika ile eneo kama vile wana wa Israeli walivyofanya. Hatuwezi tukashinda wakati ambapo madhabahu yetu ni ya kuhamisha. Kwa nini Mungu alimupa Daudi baraka kubwa sana? Ni kwa sababu Daudi aliwaza ya kwamba sitaki kuona sanduku la agano linahamishwa mji huu kwenda mji wa pale kwenda pale, nahitaji kujenga eneo moja sanduku litakapokaa. Tunapomheshimu Mungu, hakika Mungu ataheshimisha maisha yetu. Tunapomheshimu Mungu, hakika Mungu ataheshimisha nini? Maisha yetu. Unapojiweka kwa ajili ya Bwana, Mungu atajiweka pia kwa ajili ya maisha yako.
Unaposogea kwa ajili ya Bwana, Mungu atakusogeza zaidi kwenye maisha yako. Hebu toka katika hiyo hali fulani ya kwamba mimi sina, mimi sina. Hebu ondoka kwenye mimi sina. Mtu mmoja asema amen. Jina la Yesu barikiwe sana. Subiri niongee jambo hili, najua lita nani kidogo. Niliongea mpaka juzi. Wewe tarehe 1 wakati tumemaliza ibada hapa, wewe ukaenda nyumbani kwako, kuna watu walibaki hapa kwa surprise. Wale watu tulikuwa tunahitaji zaidi ya milioni 2 na laki kitu. Tarehe 1 wanayokumbuka wanajua kuna watu walisema mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani mtabaki. Wale watu walipamba tarehe hiyo hiyo, tarehe 1 pesa ilitoka hapa hapa. Kuna mtu bado amenyelewa, lakini kuna watu wengine walikuwa wanaenda wanavunja mifupa tayari. Kuna watu tayari walikuwa wanakula wanafurahia, lakini kuna watu waliominywa. Kuna wengine na uhakika hata wajanywa juisi yao, lakini walisema hapana, kwa ajili ya Bwana, acha tufanye. Lile eneo limechukuliwa katika viwango vikubwa sana vya fedha, lakini kuna watu waliojitoa. Ni mpaka nikaumia. Nilimwona mwanangu Mage pale, Mama P, katoa fedha zote alizokuwa nazo kwenye begi. Zote, katoa zote alikuwa nazo kwenye begi. Mpaka namuuliza mwanangu, hivi watakunywa hata soda yenyewe watoto wake hao ni yote? Hana mume, watoto watatu, analipia pia nyumba, lakini na yeye amefanya. Amefanya kwa nini? Kwa ajili ya Bwana, ili jina la Mungu lisiaibike. Una uhakika Mungu atamwaibisha Mage? Hawezi. Mungu wa namna hii hayupo. Mungu hawezi akamwaibisha. Atamwaibishaje? Kwa sababu katika yale maumivu yake, kwa kwamba ana naye ana watoto watatu, analipia chumba na sebule, anapambana, lakini alichokuwa nacho mpaka nilibaki namwangalia nikasema, Mungu wewe unayojibu watu, si wajibu watu kama hao. Sasa tutakuwa tumeshamba. Tunafika pale tuanze kuruka. Bwana ni baadaye unaweza kuona wengine, oh, Mungu anaonea wengine, sisi Bwana hatuoni. Mungu ataanza na uone kwanza waliomwanga kile walichonacho kwanza. Amen. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliyetuambia. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Na tulitoka hapo subiri saa 9. Nilikuwa saa 9 tumetoka hapo. Maana yake sina hata uhakika kama ile sherehe ya tarehe 1 yenyewe watu walifurahi. Kwa sababu saa 9 yenyewe sisi tulikuwa tunapambana, tunapataje hiyo pesa sijui nini mimi hapa hapa hapa, lakini watu wengine walikuwa wana relax. Na wewe unatamani, na wewe onyesha upendo wako kwa ajili ya Mungu mwaka huu. Onyesha upendo wako kwa ajili ya Mungu pia mwaka huu. Mwaka huu na wewe onyesha upendo wako. Mwaka huu na wewe dhihirisha. Nimesema mambo ya baba, mimi nakupenda. We baba, wewe unafundisha vizuri. Hayo maupendo ya mdomoni nakataa. Natamani kuona baba, wewe nakupenda babangu. Wewe unatufundisha vizuri. Unabeba kitu kwenye nini? Kwenye mkono. Tunakuja tunapeleka tunanunua nini? Eneo. Hilo ndio upendo sasa. Upendo wa kamdomoni ya kamdomo hapana. Upendo wa kamdomo tumekataa kwa jina la nani? Upendo wa kamdomo tumefanyaje? Kamdomo baba, yani baba yetu yule, yani nakwambia akihubiri pale, yani mbingu zinatetemeka. Sawa. Tunataka kutetemesha pia mikono, mikono yetu itetemeke. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Mama Agnes, umeelewa hiyo mama? Yani Apostle John. Sasa ukiwa umeshika hiyo hela hivi. Apostle kweli kweli. Hebu fikiria tumenunua eneo. Hamjawahi kuona nikifundisha, mtaniona speed up kwa sababu sitakuwa na stress. Hakutakuwa jambo litanichanganya, yani mtakuwa ni hatari sana. Sasa shetani anajua tukiwaminya hawa huku na huku, kuna vitu fulani vinapungua. Niondoleeni stress, tununue eneo, muone kitakachotokea. Ndio maana sijasema ninunulieni mimi, tununue eneo kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Bwana. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Kuna mwanamke mmoja, mwanamke ambaye alikuwa ni mjane, ana mtoto mmoja ambaye Biblia inasema mvua ilikuwa hainyeshi, hakuna mvua wala chakula. Mungu anamtuma Eliya, anamwambia Eliya, nenda, kuna mwanamke mjane atakayokulisha. Alipofika anamwambia Eliya, naomba unipe maji kidogo.
Maji kidogo ndio aliyobaki. Akamwambia naomba unipe maji. Mama anaenda kwa ajili ya kuchukua maji kidogo, kumbuka kuna ukame, hakuna mvua. Wakati ule wa zamani ni visima, hakuna bomba, hakuna mashine ya kuvuta naye kuchimba kwenda kule kwamba utafuta. Wameshachimba maji yamekauka. Lakini Eliya akamwambia, unapoenda kunipa maji usisahau kunipa na kamkate. Mwanamke yule anasemaje? Nilichobaki nacho ni unga mdogo na mafuta machache. Nahitaji kuchemsha, kukaanga chapati yangu sasa, mkate wangu sasa, nile leo mimi na mtoto wangu, na baadaye tufe kabisa. Akasema kwanza kwa ajili ya Bwana. Tukiwapata wanawake ambao watakaoelewa kwanza kwa ajili ya Bwana, watu watafanikiwa. Tukiwapata wababa watakaoelewa kwanza kwa ajili ya Bwana, maisha ya watu yatafunguka. Kwanza kwa ajili ya Bwana, Mungu atafungua, Mungu atatengeneza njia. Kwanza kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Bwana. Kwanza kwa ajili ya Bwana, na mbingu itakuwa wazi kwa ajili ya maisha yetu. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Shangilia vizuri kwa ajili ya Jehova Mungu aliye. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Ambia jirani yako, mwaka huu pambana na wewe, ukawe na alama yako. Sisi wote tukinunua eneo, maana yake tutakuwa na sehemu yetu ya ardhi pale mle ndani. Kila mmoja atakuwa na sehemu yake ya ardhi mle ndani. Kila mmoja ataelewa ya kwamba siku moja nitabanwa, nitakuja kumwomba Bwana hapa. Hivi kuna mtu mmoja amenielewa kabisa? Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hebu punguza sherehe zako, hebu punguza mitoko zako mingine, hebu jiweke kwa ajili ya Bwana. Hebu na wewe jiweke kwa ajili ya Bwana. Mwaka huu na wewe toka miongoni mwa watu, mimi sina, mbona huna, mbona nywele unasuka? Oh, mimi sina, mbona unakula kila siku? Na chips mbona unakula tu? Matajiri ni wakina nani? Matajiri sio watu wenye pesa tu, ni wale wanaoelewa ya kwamba walichonacho kinawatosheleza na wanaweza wakasaidia tena. Nani ambaye mwanaye ataanguka hapa kwa mgonjwa na akamwacha ashinde kufanya kitu chochote kwa ajili ya yeye kumponya? Kama hatujamweka Mungu kuwa wa mbele, tutapata shida wanangu. Kuna vitu tutabaki tunasema watu fulani ndio milango yao inafunguka tu, watu fulani ndio milango yao inafunguka tu. Na usifurahie katika kanisa. Mimi nilikuwa nakikataa sana katika jina la Yesu. Yaani sipendi kuwa ndani ya kanisa kuna watu fulani nilikuwa sipendi. Yaani wao ndio wanafanya eti mimi sifanyi. Hapana. Mama Bernard leo hajaji. Angejua, angetambua hicho. Nilikuwa yani kila kitu wakati niko pale kwa Prophet Jeremiah. Yaani kama nitasimama mbele kuomba vitu, hata ya kwangu radio nitatoa, hata kwangu nini nitatoa, kwa sababu nilikuwa najua sipendi kuwaona wengine wanavyofanya, mimi niwe tu nawapigia makofi. Wewe kinachokufanya ni kwamba haujachukua maamuzi. Sijakwambia chukua redio ya kwako, haujachukua maamuzi. Ukichukua maamuzi ya kwamba nitahitaji kumtolea Mungu ndani ya mwaka huu, mbingu itafunguka kwa ajili ya maisha yako. Kwa sababu wewe unachokuwa nacho kichwani, mwaka huu lazima nipambane nijenge. Ndio maana umepambana hujajenga. Umebaki hapo hapo kwenye tofali zako tatu. Kwa sababu Mungu akichungulia anaona ujenzi ndio uko kwenye kichwa chako. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Mungu anataka kuchungulia, anamwona Cecilia, anawaza kwenye akili yake, nami nitafanyaje mwaka huu ili kwamba nikawe mmoja wa watu watakaoandika majina yangu kwenye kitabu cha kumbukumbu ya matendo mema mbinguni, kwamba niliacha alama pale Mzinga. Watu wanakuja wanaokoka, watu unafikiri ya kwamba Mungu atawaacha? Hapana. Manake inaonyesha umemkaribisha Bwana katika maisha yako. Sema amen. Sema amen. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Kuna aina nyingi sana ya sadaka kibiblia, ambayo kuna sadaka ambayo wanadamu walikuwa wanaila. Kuna sadaka ambayo ilikuwa imepewa majina tofauti tofauti. Kuna sadaka ambayo ilikuwa inapewa na maskini kama niliyosoma katika kitabu cha Mithali 10 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Mithali 10 mstari wa kwanza hadi wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeme mlikuwa mmeshanunua? Eh? Basi wekeni mwambie na wao watoe pesa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia Mithali 10 mstari wa kwanza hadi wa pili. Biblia inasema hivi: amkopeshaye maskini, yoyote atakayomupa maskini, maana yake anamkopesha Bwana. Kuna mtu mmoja anasema amen. Yoyote atakayompa maskini anamkopesha Bwana. Ni sadaka. Kinachotolewa pia kwa maskini ni sadaka. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa pili. Tunamwona Kornelio, Biblia inasema alikuwa ni mtu mwema sana. Alikuwa akitoa sadaka nyingi kwa watu. Hiyo sadaka nyingi kwa watu na maombi. Andika Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 11. Biblia inasema ya kwamba maskini hawatakoma katika nchi. Wamesema katika nchi, hawajasema katika kanisa. Kuna mtu mmoja anasema amen. Wamesema maskini hawatakoma katika nchi, hawajasema maskini hawatakoma katika nchi. Katika kanisa, kanisa ni mahali ya watu waliobarikiwa. Piga makofi kwa ajili ya Yesu. Maskini hawatakoma katika nchi, katika nchi, si katika kanisa. Kwa sababu kanisa lina picha, muonekano. Kuna mtu mmoja anasema amen. Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 11. Maskini hawatakoma katika nchi. Watu walioitwa kusaidia maskini ni watu waliokoka. Waliokoka ndio watu walioitwa kusaidia maskini. Hebu sema tena vizuri. Tuliokoka tumeitwa kusaidia maskini. Oh, ongea tena vizuri kabisa. Tuliokoka tumeitwa kusaidia maskini. Kwa hiyo hiki unahitaji ukijua ya kwamba watu waliokoka ndio walioitwa kusaidia maskini. Kwa sababu katika kanisa umaskini hamna. Kama mtu yupo anajiona maskini ndani ya kanisa, anaharibu neno la Mungu. Mwambie jirani yako, huo unamchukiza Mungu unaposema ni maskini. Oho, kuna watu hawajielewe. Watu wasema, jamani sisi, mtumishi mbona anaongea vitu ambavyo nasikiliza. Wilfred umeelewa hilo? Yaani mtu akisema aliokoka kwamba yeye ni maskini, akisema hivyo Mungu anachukia. Kwa sababu maskini hawapo kanisani, maskini wepo nje. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Ndio maana Yesu anasema matendo yenu yajulikane na watu wote. Maana yake inahitajika waliopo ndani ya kanisa wawe na fedha kwa ajili ya kuonyesha upendo wao kwa watu wengine. Ndio maana tunaenda kutafuta watu ambao wajane wasiojiweza. Asilimia kubwa tunawaona ni watu ambao hawajaokoka, si ndio hivyo? Na zaidi ndivyo Yesu anavyosema, wajane zaidi watu wa kusaidia ni wale ambao hawaongei kama lugha kama ya kwako, maana yake hawajaokoka kama wewe. Ndio maana kwa nini tunaenda kuwatafuta wao? Kwa sababu ndio kazi ya Mungu, ndivyo kanisa linayotakiwa liwe. Ndani ya kanisa hakuna maskini, ila kwa sababu watu hawataki kuamini hilo, watu hawataki kuamini hilo, ndio maana wanamupa shetani na nafasi. Biblia inasema katika kitabu cha Wagalatia, anasema yeye alijifanya maskini ili sisi tutajirike. Maana yake katika kanisa umaskini hamna. Hebu sema nakataa umaskini. Hebu sema mimi sio maskini. Sema vizuri, mimi sio maskini. Sema kabisa vizuri, mimi sio maskini.
Wewe sio nani?
Eh?
Wewe sio nani? Hebu sema nakataa, mimi sio maskini. Angalia unavyoongea sasa, umechoka tena, umechoka inaonyesha sijajua uzito gani uliona. Sema mimi sio maskini.
Mimi sio maskini.
Kanisa sio sehemu ya umaskini.
Kanisa sio sehemu ya umaskini.
Sema tena vizuri, mimi sio maskini.
Mimi sio maskini.
Kanisa sio eneo la maskini.
Kanisa sio eneo la Mimi sio Nakataa Sio maisha
Mimi sio maskini. Nakataa umaskini. Sio maisha yangu. Sio maisha waliokoka. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo.
Si maisha ya watu waliokoka. Yaani ukisema mimi ni maskini, maana yake unamdhalilisha Mungu. Unamdhalilisha Mungu. Biblia inasema katika Wagalatia, alijifanya kuwa maskini ili sisi tutajirike. Alijifanya kuwa maskini. Alikubali yeye awe maskini ili wewe utajirike, ili kanisa lisaidie. Kanisa ndio lenye uwezo wa kusaidia. Kanisa ndio lenye uwezo wa kutoa msaada.
Sio watu wa Freemason kabisa wa kutoa msaada. Zaidi kanisa ndo watu ambao wameitwa kutoa msaada. Sisi ndo tungekuwa tunatoa msaada kuliko hata Waislamu wakati wa Ramadhani. Sasa angalia wewe Mkristo, wakati wa Ramadhani unaenda kupambana na vichwa vya kuku vya watu. Sio maskini huu unaonyesha kabisa. Wakati wewe katika Ramadhani ndio ungewapa, ungewaambia nakupa hiyo nyama, sherekea na watoto. Sema amen. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haujasema amina nzuri. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Narudia tena, katika hali ya kiroho kanisa hakuna maskini. Biblia inasema Kristo alijifanya maskini msalabani ili sisi tutajirike. Yeye alijifanya kuwa maskini ili sisi tutajirike, ili kanisa lake umaskini usitajwe. Ndio maana akasema yoyote mwenye nguo mbili ampe mwingine moja. Alijua katika wale watakayoniamini watakuwa na vitu vya kuwasaidia watu wengine. Ninatangaza ya kwamba kataa, wewe sio maskini. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Acha kujizalilisha Bwana. Wewe una Yesu mkubwa katika maisha yako. Acha kujionyesha kama wewe ni mtu mmoja hivi wa ovyo, kama wewe hauna chochote. Wakristo hakuna maskini. Narudia tena, ndio maana Kumbukumbu la Torati inasema maskini hawataisha katika nchi. Katika nchi, sio katika kanisa. Katika nchi, si katika nini? Katika kanisa. Kanisa lina wajibu wa kusaidia watu nje ya kanisa. Mungu akupe mafanikio. Mungu akupe mafanikio. Kama wewe utaelewa wewe sio maskini kuanzia sasa, hata kama utauza karanga, akili yako itaanza kusema wewe ni tajiri, kwa sababu ni haki yako. Haki ya umaskini sio haki ya kanisa. Nisikilizeni vizuri. Kanisa ninalosema hapa, nasema kwa watu waliokoka, si haki yao watu wa kuitwa maskini. Mpigie Yesu makofi mazuri. Mpigie Yesu makofi mazuri. Sadaka inayotolewa kwa maskini, tusome katika kitabu cha Yakobo. Yakobo 1:27 anasema ya kwamba, Yakobo anasemaje? Anasema dini nzuri ni ile ambayo inayowasaidia yatima, wajane. Dini nzuri manake wanayosaidia ni watu gani? Wanayosaidia ni wale ambao wanamjua Kristo. Sisi manake ndio tumepewa hiyo nguvu ya kusaidia. Kanisa limepewa mamlaka ya kusaidia. Ndio maana siku moja niwafundishe hapa, kama huna pesa, nunua hata kibiriti ile pakti moja, iweke hata ndani. Mtu amekuja, naomba kidogo nisaidie pakti moja, nani kibiriti, hata zile miti miwili mitatu. Unamwambia mwanao Kasongo yelele, ingia mwanangu, leta nani moja. Unaleta kale kanani kamoja unampa. Yote mwambie chukua, nimekubariki na wewe na hicho. Si wanakuja kukuomba moto kwako. Si wanakuja kukuomba chumvi kwako. Umeenda pale Mbagala, toa 1000, nunua zile pakti tatu za chumvi, weka ndani. Siku mtu atakuja kuomba chumvi ndogo kwenye kasani, unachukua pakti unampa, unamwambia nimekubariki na hiyo. Utajiri upo ndani yetu. Tumeitwa sisi sasa wewe ukishanunua vitatu unaanza yani nimpe mmoja. Wakati Mungu amenipa kwa ajili ya miezi inayokuja. Wewe pakti tatu ya chumvi bwana itaishi yani. Angalia watoto wataanza kucheza cheza naye tu. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri bwana. Pigia Yesu makofi mazuri. Hebu sema nakataa umaskini. Dini nzuri ni ile inayosaidia. Wanayosaidia ni kanisa. Hebu sema kanisa. Sema mimi ni kanisa. Nimeitwa kusaidia watu.
Wewe ni kanisa, umeitwa kufanyaje? Kusaidia watu. Sadaka wanayowapa maskini inaitwa msaada. Kuna mtu bado amenielewa? Sadaka ambayo tunayowapa maskini, tunawapa maskini, yatima au wajane, inaitwa nini? Msaada. Nielewe vizuri kwa sababu ninaendelea kukupa Ili uelewe. Sasa nitakuja kukuuliza, huwa unamsaidiaka Mungu au huwa unamtoleaka Mungu sadaka? Kwa sababu kuna watu huwa wanamsaidiaka Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sadaka ambayo unayompa mtu yoyote asiyojiweza barabarani, chochote unachokifanya kinaitwa nini? Msaada. Ndio maana Yakobo 1 mstari wa 27 katika Kiswahili kilichotafsiriwa pia imeandikwa hivyo, dini nzuri ni kusaidia, ni kuwasaidia, ni msaada. Mtu akimupa Isaki leo, akamupa gari, akampa pikipiki, katika hali ambayo kitu ambayo alikuwa nacho, nasema ni msaada. Kuna mtu mmoja isipokuwa tunakiita sadaka, lakini ni nini? Ni msaada. Kuna mtu mmoja amenielewa vizuri?
Amen.
Narudia tena, chochote tunachosaidia watu wasiojiweza kinaitwa nini?
Msaada.
Tunakiita nini? Msaada. Mungu wa neema abariki maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Msaada. Unapomsaidia mtu kitu ambacho haiwezi, ni msaada. Hiyo ni hatua ya kwanza.
Msaada. Jina la sadaka ambayo unayosaidia yatima, wajane, watu wasiojiweza. Anaweza kawa ni mtu ambaye ana ukilema wote asijiweze, au mtu ambaye hana chochote, maskini asiyojiweza, kinaitwa msaada. Isipokuwa kwa lugha kinaitwa ni sadaka. Ile hiyo sadaka jina layo inaitwa sadaka nini? Ya msaada, kusaidia yule ambaye asiyojiweza. Jina la Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mpigie Yesu makofi mazuri. Hiyo sadaka ya msaada tunaitoa kwa watu wasiojiweza. Sadaka ya msaada inatolewa bila kuangalia, si ndio hivyo? Mfano, huyu Mama Loi anaweza akaamua sasa hivi akasema, nyumbani kwangu nina kilo 20 ya unga, naamua kutoa kilo 3 nikampe mtu fulani. Ni msaada, sio kitu cha lazima. Hawekewi na mtu, yeye mwenyewe ndiyo anajiamuria chochote anachotaka. Amevaa nguo akaona hapa nimeichoka, anaweza akampa mtu. Kinaitwa msaada, ni maamuzi ya kwake, ni sadaka pia. Ila katika lugha pia kiroho, maana yake ni mtu wa kutoa nini? Misaada. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Sasa muulize jirani yako, huwa unamtolea Mungu au unampa Mungu msaada? Muulize vizuri jirani yako. Muulize vizuri, huwa unampa Mungu msaada au unamtoleaka Mungu? Mtu ameingia kwako kwenye ofisi, mama samani, samani sana. Ameingia kwako nyumbani kwako, samani, nina njaa hapa. Unatoa 1000 ulionayo, unamnunulia miogo, unamnunulia na juisi, unampa, anakula, anaondoka. Ni sadaka. Ile hiyo sadaka inaitwa nini? Msaada. Yakobo 1:27. Chochote tunachosaidia wajane na watu wasiojiweza wote, sadaka hii ni msaada. Jina la sadaka ya pili. Na hiyo sadaka msaada wanayokula ni watu wasiojiweza. Sadaka msaada wanayokula ni watu wasiojiweza. Kwa sababu ni sadaka ambayo inamuliwa, mtu anaifanya bila yeye kuumia. Ni kama mtu ameshavaa kiatu chake, baadaye anampa mtu mwingine, manake ameshamaliza utamu wacho, baadaye amempa. Ni sadaka ila ni msaada. Amenunua kitu Mbagala, akasema nakuja kumpa huyu mtu. Alichokifanya vizuri, Bwana Yesu asifiwe sana. Anachokifanya kwa hiari yake ni sadaka ila ni msaada. Ndio maana Biblia inasema katika Matendo ya Mitume ya kwamba alikuwa akitoa sadaka nyingi. Hiyo sadaka nyingi ya kwanza kuitoa kanisani, alikuwa anaitoa kwa watu. Kornelio alikuwa anawasaidia watu.
Sio kutoka kanisani, kwa sababu wakati ule kanisa lilikuwa moja tu, lilikuwa Yerusalemu. Tumpikie Bwana wa majeshi makofi mazuri. Muuliza tena jirani yako, huwa unampa Mungu sadaka au unampaka Mungu msaada? Ndani ya mwaka huu natamani mtolee Mungu sadaka, usimpe Mungu msaada. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Kuna sadaka ya pili ambayo watu waliokuwa wameandaliwa kuila, ambaye haitwi msaada, lakini inaitwa sadaka ya cheo au kipawa. Sadaka ya kipawa. Watu wenye vipawa, watu ambao wenye hatari, watu wenye vipawa wanahitaji kuchochea vipawa vyao pia kwa sadaka. Unaona watu wanacheza mpira, wanaenda wanamwanga damu, wanaenda wanatoa sadaka, wanatoa masadaka kwa watu, wanaenda kwa waganga kwa sababu Yesu. Unahitaji Mungu aonekane kwenye kipawa, kitu unachokifanya. Unahitaji Mungu akutetee. Unasuka nywele, sadaka ya kipawa. Dada Sesi, umeelewa hiyo? Sadaka ya kipawa. Hesabu 18 mstari wa 11. Sadaka ya kipawa ilikuwa inatolewa kwa ajili ya kipawa. Hiyo ilikuwa sio sadaka ya msaada. Hiyo ilikuwa inatolewa kwa heshima ya kipawa, ili kipawa cha mtu kizidi kuongezeka. Ni msusi, ni mshonaji, anatengeneza sabuni, ana kipawa cha kufanya vitu fulani, ni mbunifu wa vitu fulani. Sadaka ya kipawa ilikuwa inatolewa kwa ajili ya kuendelea kupaa juu. Kipawa kinachochewa pia. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Hesabu 10 na ngapi nimesema? Hesabu 18. 18 mstari wa 10 na ngapi? 11. Hii sadaka ilikuwa inaliwa na kuhani mkuu. Kwa wanayoandika, ilikuwa inaliwa na kuhani mkuu. Kuhani mkuu, kiongozi. Sadaka ya kipawa ilikuwa inaliwa na kuhani mkuu. Tena kitu hiki ni chako. Ile sadaka ya kuinuliwa ya kipawa chao inaitwa sadaka ya kuinuliwa, sadaka ya kipawa. Mtu anaomba sana, anataka aende mbali, kila siku au baada ya miezi analeta sadaka yake. Baba, hiyo ni sadaka nimeileta, nahitaji Bwana endelee kuniinua zaidi. Ni tofauti na sadaka nyingine. Hii inaitwa sadaka ya kipawa. Nahitaji Bwana endelee kunikuza, nahitaji Bwana endelee kunikalisha pale juu. Tunapambana na watu wengi, niko ofisini na watu wengi, kwenye biashara na watu wengi. Hiyo ni sadaka yangu ya kiti. Namshukuru Mungu kwa watu wenye viti wote ambao ni viongozi ndani ya kanisa hili, 90% huwa wanatoa sadaka zao, 70% huwa wanatoa sadaka yao ya vipawa, sadaka ya kipawa. Tena kitu hiki ni chako, cha nani? Cha kuhani mkuu. Ile sadaka ya kuinuliwa. Hebu sema sadaka ya kuinuliwa. Sema sadaka ya kuinuliwa. Kuna sadaka nyingine, kuna sadaka hiyo unayoitoa kwa ajili ya kuinuliwa. Sadaka ya kuinuliwa. Una kipawa, we ni mwimbaji. Ndio maana mwimbaji lakini hauendi. Unaimba lakini hauendi. Unatunga vizuri lakini hauendi. Kuna sehemu haufiki, kuna watu haukutani nao, kuna mipaka iko mbele yako, kuna vitu unahitaji kuvifanya ndani ya mwaka huu. Sema amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Wenzako wanasuka nywele hiyo hiyo, lakini kuna mahali wanaenda wananyoa kama wewe. Kuna mahali wanaenda wengine walimu kama wewe. Kuna sehemu wanaenda wanauza vitumbua kama wewe, lakini angalia wewe mwenyewe unawatamani, kwa sababu walijua wao wana mtu ambaye huwa anakula sadaka yao ya kuinuliwa. Sadaka ya kuinuliwa, sadaka inayotolewa kwa kipawa. Unatoa kwa ajili ya kipawa ulicho nacho. Mambo ya rohoni sio mambo ya masiara. Mambo ya rohoni ni ya watu ambao wamepiga moyo konde kweli kweli, watu wanayojua sheria.
Anasuka vichwa vitatu, anatamani kutoa sadaka kipawa, anamwambia baba wa imani, baba naomba uniombee zaidi, ninataka vizidi kuongezeka vichwa, ninatoa kwa ajili ya vitu. Maana ni sadaka ya kuinuliwa, inaitwa kipawa. Sadaka ya kuinuliwa, sadaka ya kuendelea kutisha kule juu, sadaka ya kuendelea kung'aa kule juu. Kwa hiyo maana yake unaenda na unakaa pale top, unaendelea kuongezeka tu. Ndani ya mwaka huu ninakupa vitu vitakavyokusaidia. Ni wewe mwenyewe utaviamua ndio au hapana. Mpigie Yesu makofi mazuri. Shangilia uzuri kwa ajili ya Yesu. Inaitwa sadaka ya cheo, sadaka ya kipawa. Tena kitu hiki ni chako. Ile sadaka ya kuinuliwa ya kipawa chao, kipawa chao, kipawa cha mtu. Kuna mtu ana kipawa, chochea hicho kipawa. Kuna mtu ana kitu anakifanya, endelea kuchochea, chochea, endelea kuchochea, ili kwamba na wewe ukae hapo juu. Watu mtakuwa wengi, lakini heshima yako itakuwa ni tofauti tu. Mtakuwa wengi, lakini muonekano wako utakuwa wa tofauti sana. Namna yako itakuwa ya tofauti sana, kwa sababu utakuwa ni mtu wa tofauti. Inaitwa sadaka ya nini? Ya kuinuliwa. Sadaka ya kuinuliwa, sadaka ya kipawa. Kipawa. Unaweza ukaona kuna watu wanajua. Kuna watu wanajua vitu, lakini anakutana na mtu anamwambia, yani nikimwangalia na mimi mbona kama vitu vyangu mimi viko bora kuliko vya kwake, lakini mbona na wateja. Mwenzako anajua siri ya kipawa. We pambana na akili yako ulionayo. Kuna watu wenzako hawapambanake tena na akili, wameshaachiaka mzigo makuhani wao, wabebe mizigo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Mwalimu Magota leo hajaja, nitatoa kaushuhuda kake kidogo. Wakati tume nani hapa amekuja, shule yake ilikuwa kinatoka sijui wangapi vile kila mara, akawa anaomba sana. Niambie baba, mbona mimi shule yangu mbona haendi? Mbona mambo mimi, mbona najikuta tu niko chini chini huko? Mbona nini na nini? Nikamwambia kuna kitu nilikuwa tena wife ndo aliniambia. Wife akamwambia kuna kitu baba anacho. Kamuuliza akwambie. Bwana asifiwe sana. Kamuuliza akwambie kinini ambacho Mwalimu Angel huwa anakifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokuja tukaongea naye, nikamwambia kuna kitu kinaitwa sadaka ya kiti. Ndio hii kuinuliwa kipawa. Akasema basi hamna shida, nahitaji hiyo. Tena siku tuliondoka na Baraka mwanangu. Baada ya kutua hapo na kufanya yale maombi, sasa hivi ni hivi tu, kiti kiko juu. Vita vyote vilivyokuwa inaitwa sadaka ya kuinuliwa. Utawaona wenye viti hawa watatoa fungu la 10, watatoa hicho, lakini wana kitu wamekibeba. Utasikia wasema, baba, hii ni sadaka yangu ya kiti, sadaka ya kipawa. Shindana nao utakavyo, hautawashinda.
Mchawi yoyote apambana wao hataweza. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri. Kwa sababu yoyote atakayosema, mfano nakitaka kiti kile, akisha kichota kiti amechota tayari madhabahu ya Jerusalem. Hivyo umenyelewa ninachokisema sijui? Ukisha kichota kiti kile na kitaka kile kiti na utaka ule uongozi, sio kile kiti umekichota, umechota tayari madhabahu. Mungu wa Jerusalem anasimama. Mungu wa Jerusalem anasimama kwa ajili ya kutetea. Uza karanga, uza chochote utakachokiuza, jifunze kutoa sadaka ya kipawa ya kuinuliwa. Jifunze kutoa sadaka hiyo. Ni sadaka ambayo mtu anasema nahitaji nisirudi nyuma, nahitaji kuendelea mbele, nahitaji Mungu endelee kunisaidia niendelee mbele. Sio leo umepata 100,000, baada ya muda unaanza kupambana na 20,000, 10,000, 10,000, 10,000, unaanza tena hapana. Hapo hapo unapoendelea kupanda na wewe unasema natoa sadaka yangu ya kipawa niendelee kuinuliwa hivyo hivyo. Mungu asinishushe, nisishuke tena, maadui zangu asinirudishe tena, niendelee kusimama pale vile vile, watu waendelee kunisifia mimi hivyo hivyo. Mpigie Yesu makofi mazuri. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Kadiri mtu anavyoinuliwa, hata kama akiwa na wateja wengi watasubiriana, kwa sababu kila mmoja anataka yeye mkono wa ule mtu ufanye kazi kwenye kitu chake. Kila mtu atahitaji yeye msaada kutoka kwake. Ninakuomba ndani ya mwaka huu, toka katika uzembe wa kiuchumi, katika ulimwengu wa roho, ingia katika mfumo huu na Mungu wa neema atakusaidia. Kuna watu Mungu anaendelea kuwaonekania wao. Ndio. Unapofuata kanuni ya rohoni kuna vitu vinafanyika. Unapofuata kanuni za rohoni kuna vitu vinafunguka. Unapofuata kanuni za rohoni kuna vitu vinabaki wazi. Mungu wa neema asaidie maisha yako. Sadaka ya nini? Ya kuinuliwa. Hiyo sadaka si sadaka ambayo mchungaji anaitangaza. Hiyo sadaka ni maamuzi ya yule mtendakazi au mwenye kipawa, anaamua mwenyewe kwa hiari yake kuitoa. Kuna mtu mmoja amenyelewa? Mwenyewe kwa hiari yake mwenyewe kuitoa mwenyewe, hiari yake mwenyewe, mtu mwenyewe. Kuna mtu mmoja amenyelewa vizuri? Sio ya kwamba nani atachukua bahasha aeke sadaka. Sio hiyo. Hiyo inahitaji Margaret Masanja pale ofisini anasema, Mungu nahitaji niwe pale juu. Nahitaji tenda yoyote itakayopita kwenye ofisi isinipite, iwe kwangu, ipitie kwangu kabla haijafika kwa bosi. Wewe, ulimwengu wa roho una sheria zayo. Manake unageuza barabara. Ndio tutamwambia ajaje leo, tutakuja kesho. Tuambieni sisi tutakuja kesho. Kesho nategea tutakuwepo. Na ndio wanakuja kuambia tunataka kuuza kiwanja chetu cha milioni 100 kadhaa. Ili hiyo tende isikupite. Manake bosi Mungu wake na wa kwako. Kwa sababu tayari umeshajua. Maana yake ndicho kinachofanyika. Ndio maana utaona watu 20, kuna watu watatu wepo juu. Mnajiuliza wote wanafanya kazi, mbona wengine wekwefi? Kuna watu wanajua kutikisa, kubadilisha mwelekeo. Unahitaji kubadilisha njia ya mafanikio iliyokuwa inaenda pale ipitie kwako kwanza, ndio ikitokee kwa mtu mwingine. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri. Shangwe kwa ajili ya Yesu. Hii sio kitu cha kukusukuma nacho. Nimekufundisha ili uliweke ndani ya moyo wako, ndani ya nafsi yako, kikae ndani yako mwenyewe, ili kwamba ukitaka kuwa top zaidi, hapana kuacha kumshukuru Bwana na kuendelea kufanya unachokifanya. Ndani ya wiki hii, mbona nimepambana nimepata mpaka 200,000, kitu ambacho sijawahi kutokea. Hapana. Nakata sawa fungu la 10 sijui 20,000, lakini kuna kitu nakitoa hapa, nakita sadaka ya kuinuliwa. Bwana, nahitaji niinuliwe tena zaidi katika wiki hizi. Sitaki kushuka kwenye tena chini ya laki, natamani niongezeke zaidi. Ninaitoa hiyo sadaka yangu ya kuinuliwa, ni ya kipawa.
Maamuzi yako wewe kama wewe. Mimi nakufundisha njia kama nilivyosema kwa ajili ya Mage. Manake njia iliyokuelekea kwa bosi unaweza ukaikata, ukatengeneza na bulldozer yako, ukatengeneza barabara yako katika ulimwengu wa roho. Watu wa kilicho cha pesa hapa kwenye ofisi hakitanipita. Mungu, sadaka yangu ya kuinuliwa hii hapa. Mpigie Yesu makofi mazuri. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Watu wengine watapita na biashara ulivyo navyo, sadaka kuinuliwa kazi yayo. Watapita, watu hawatachukua. Sadaka kuinuliwa itakuandalia wewe njia. Pale utakapofika ndio watu wataelewa kwamba walikuwa hawana sabuni ya kuogea. Sasa tunajiuliza, eti kuna watu wanafanya mambo ya uchawi. Sijui, hiyo sijui ndio uchawi. Si ndio uchawi wa Yesu unakufundisha mwanangu. Wewe unataka upi tena? Tena huu wa bure bila wewe kupeleka sijui nini. Yaani ndio huu kubadilisha mifumo katika ulimwengu wa nini? Katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Ninachotaka hapa ni mimi. Mungu nisishuke, nisishuke. Nataka kubaki hapo top. Pigia Yesu makofi mazuri. Upendo uliowaka kama nini Bwana hapa ninachochea sadaka ya kuinuliwa zaidi. Haushuki, haupunguzwi, utaendelea tena zaidi. Hiki kicheko hakitakoma. Mtu anaendelea kuchochea tayari katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu vingine mwanangu, kuna maombi, kuna vingine unahitaji kufanya kitu. Ndio maana Mungu anamwambia, ndio maana Mungu anaruhusu sadaka ya kuinuliwa iliwe na kuhani mkuu tu. Kwa nini kuhani mkuu tu? Maana kwa sababu kuna mamlaka ya ule ukubwa ambaye ataachilia hiyo mamlaka kwa yule mtu. Kuna hiyo nguvu ataiachilia. Mtoto wako anasoma vizuri, kichwa hatari. Mtu anasema ninaitoa sadaka ya kuinuliwa, asipungue katika chochote. Ndio hiyo. Sio kwa lazima. Hii ni jambo linalotoka ndani ya mtu, kati ya Mungu na mwanadamu mwenyewe. Mimi nafanyaje? Mimi nakufundisha sheria na kanuni ya mafanikio ndani ya mwaka huu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Piga makofi kwa ajili ya Yesu. Sadaka hii ya kuinuliwa, mtu wa kwanza aliyoitoa kwenye Biblia Ibrahim. Kitabu cha Mwanzo 14. Mtu wa kwanza aliyoitoa Ibrahim. Ibrahimu ameenda kupiga vita, amepambana vita. Mtu ameenda na watu kama 200 na kitu kama sikosei, na amepiga taifa mbili, taifa mbili imepigwa na watu 100 na kitu. Anarudi na utajiri na fedha na kila kitu, ila alipofika tu, jambo alilolifanya la kwanza, Winifrida, Ibrahimu kabla ya kumwambia Sara kwamba nimeshinda vita, jambo la kwanza Ibrahimu alikutana na Melkisedeki. Ibrahimu alikutana na Melkisedeki, akatoa sadaka yake ya kuinuliwa, sadaka ya kipawa. Ukisoma nasema nilienda vitani na nilipambana nikashinda. Naye akafanya sadaka yake ya kuinuliwa kwa Melkisedeki. Sasa fuata baraka zinazofuata hapo nyuma usikie. Ibrahimu anabarikiwa na Mungu aliye juu sana. Wakati Ibrahimu alikuwa ameshabarikiwa, Mungu alimwambia Ibrahimu, utatoka kwenye nchi ya babako na mamako, nimeshakubariki, utakuwa taifa, utakuwa hivi. Lakini baada ya kuachilia sadaka, sio kwa lazima, kwa hiari, Ibrahimu alipoiachilia, mbingu ikafunguka tena zaidi. Melkisedeki akambariki tena zaidi. Ndani ya mwaka huu tunapohitaji kufanya vikubwa, jifunze na wewe kuchochea.
Ulimwengu wa roho kwa njia ya sadaka bila kulazimishwa kwa hiari. Oh. Unajua leo, unajua ulikuwa unasema, nilijua leo yani tutashambarize kweli kweli, kama vile baba alivyofundisha Jumapili kwamba maadui zetu leo watashusha, tunawashusha pia kwa njia hiyo. Amen. Mama Precious, kwa nini natamani kukutaja wewe sasa hivi? Nakutaja kwa ajili ya kukupa mfano huu mzuri tu. Si ndio hivyo? Nyinyi mko wajumbe wangapi mfano kwenye ile ofisi? Watano. Si ndio hivyo? Maana yake kila mmoja ana muda wake wa kuingia ofisini. Sasa angalia hapa, mtu anayojua hiyo mbinu ndio hicho nilichosema, kubadilisha njia katika ulimwengu wa roho. Ndio kujiweka wewe, si kujiweka kwa kujionyesha. Katika ulimwengu wa roho, jina na sura yako hapo ndo vinasimama. Yaani manake hakutakuwa na maamuzi yoyote, hakuna kitu cha pesa kitakuja bila wewe kutajwa. Ndio maana watu wanaweza wakasema mbona maji akiingia tu ndio anakutana na hiyo nani ya pesa. Wengine wanasema basi jamani tubadilisheni. Mimi natamani Alhamisi kwa sababu nitakuwa busy sana. Wanakurudisha Jumatatu. Hiyo siku wanakurudisha Jumatatu, unakutana na milioni 300. Tena itakuwa inafanyika, umeshafanya dili, limemalizika wote, ndio wengine wanakuja kujua. Hicho katika ulimwengu wa roho watu wa giza wanafanya hivyo. Watu wa giza wanaweza kubadilisha mwelekeo wa vitu vizuri kuwaendea wao. Mungu wa neema saidia maisha. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Inaitwa sadaka ya nini nimesema? Sadaka ya kuinuliwa, sadaka ya kipawa. Inaliwa na nani? Kuhani mkuu. Usiseme kuhani tu, kuhani mkuu. Sasa unaona Cecilia mwanangu afanye leo biashara, amesuka watu wamekuwa 10, kesho wanaporomoka 3, kesho wanakuwa 8, kesho 15, siku moja anacheka, siku moja analia. Kwa nini iwe hivyo sasa? Sasa siku ambayo utapiga 7, unamwambia Mungu, hawa 7 hawa ninaitoa hiyo sadaka, ninakamata katika ulimwengu wa roho, nakataa kushuka. Ndio hiyo sadaka Mungu anasema katika Hesabu ya 18 mstari wa 11, sadaka ya kuinuliwa ya kipawa, nakataa kushuka, nataka niwa. Umesikia inaitwaje? Kuinuliwa. Nakataa kushuka hapa, nakataa kushuka hapa. Kuna mtu mmoja nitataja jina lake, Vicky George. Mwaka fulani wakasema eti wanaofukuza watu kazini. Wakati ule hajapata mkataba kazini. Wakati ule anaingia naye afanya, walikuwa wanampa mkataba miezi 8, 9, mwaka hivyo. Ikafika muda 2022 kama sikosei, 2022 23. Wakasema kabisa wanabadilisha watu, wanatoa watu, sijui nini na nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia baba, sasa mimi hapa nitatolewa kazini sijui moja mbili tatu sijui. Nikamwambia mwezi gani? Huko mwezi wa pili. Nikamwambia huu mwezi wa pili kitakachokuja hicho sadaka, yani hiyo hela si umeshatoa malimbuko sawa, lakini kitakachokuja hicho kitakacho mwezi wa pili. So kwa mwezi wa pili ndio wanafukuza watu, unakileta, leta hiyo sadaka kuinuliwa, tuone kama watakufukuza kazi. Waliwakata watu, ila yeye alibaki. Ndio mwaka ambao Mungu akamuinua mmoja, akasaini mkataba wa kudumu, na baadaye Mungu akampa kiti cha uongozi pia. Wanafikiri kile kitu ni paka rambo sekete rikababa. Aha. Kuna muda maombi na sadaka inahitaji kufanya nini? Kazi. Mwanangu, umenisikia vizuri ninachokueleza. Sema sadaka ya kuinuliwa. Mungu umeniunganisha na matajiri. Wewe mwenyewe umeshajua kwamba hao watu nikiungana nao tu, nikifanya miezi miwili tu, namna watakavyo kukimbia hata wewe haujui. Yaani namna watakavyo kukimbia, namna watakavyo kuacha hata kukupigia simu kupigia. Yaani wewe mwenyewe.
Uelewaki. Mpaka unaanza kujiuliza watu wameendaje? Hivi wameondoka ondokaje vile jamani? Mbona tulikuwa tu vizuri? Mungu afungue akili yako. Siku Bwana atakapokuunganisha, Mungu akukumbushe neno hili. Ukiona neno hili limerudi kwako, jua ni baraka yako. Kwa sababu sina uhakika kama litarudia tena lini, kwa sababu nimelifundisha leo. Mimi na mimi sina tabia kurudia kama somo. Yaani leo tayari ndio nimeshafundishwa hivyo. Siku utakutana watu ukutanao wametoa, mwambie Bwana leo katika hiki nitatoa sadaka yangu ya kuinuliwa. Mungu, ninaomba watu hawa, kwa sababu umeniunganisha na hao watu, nakataa kushuka kutoka hiyo gia, ni hapa hapa. Mungu wa neema, njoo. Kuhani anaachilia maombi hapo. Sema amen. Piga makofi kwa ajili ya Yesu. Ila si kama wewe wanakupa milioni 1 unakuja hapa na 10,000. Hapana, wewe hiyo sadaka sio ya kuinuliwa tena hiyo. Jamani. Sasa watu wasema, oh baba alisema hapana. Hiyo hapana jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Baba, sadaka hii nimeileta kwa ajili ya kuinuliwa. Shika mstari wa Biblia vizuri. Hesabu 18 mstari wa 11. Sadaka ambayo iliyokuwa inaruhusiwa ile wale sasa wale Walawi au Walawi wote, makuhani wote, sio kuhani mkuu. Sadaka ya kwanza hii hapa inaitwa sadaka ya kutikisa. Hiyo sadaka bwana, nitapata muda wa kuwafundisha nayo na Mungu wa neema atatusaidia. Inaitwa sadaka ya kutikisa. Kitabu cha Hesabu 18:11, Biblia inasema hapo, anasema maana sadaka za kutikisa zote za wana wa Israeli hizi nimekupa wewe na wanao na binti zako pamoja na wewe. Ni haki yenu milele, kila mtu katika nyumba yako aliye safi atakula katika hizo. Kuna mtu mmoja amenyelewa, sema sadaka ya kutikisa. Aya, nakuuliza swali, unatikisa kitu gani? Nani anaweza akajaribu kujibu? Nani amesha kuisikia hii sadaka ya kutikisa? Nyosha mkono juu. Umeona? Haya. Muulize jirani yako, unatikisa kitu gani? Kakwambiaje? Amani, unatikisa nini? Sadaka ya kutikisa, sio kutikisa kinanda. Umesikia jina la hiyo sadaka? Inaitwa sadaka ya kufanyaje? Ya kutikisa. Sadaka mwapi ya kufanyaje? Kutikisa. Maanake kuna vitu vingine ni vigumu. Kuna vitu vingine ni vigumu. Kuna vitu vingine ni imara.